Mwisho wa mwezi huu wa saba, tarehe 31, usiku wa Ijumaa, tutakuwa na mkesha wa chuma unaowa chuma.
Ehe. Ndio. Wewe. Oh, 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 oh.
Siku wa tarehe 31 kuingia tarehe 1 ya mwezi wa 8, haupaswi kukosa.
Hapa. Sawa. Ehe.
Ni siku ambayo tutaagana na mambo ya mwezi wa saba.
Ndio. Sawa. Bye bye.
Yule joka wenye vichwa saba na pembe 10 atazikwa rasmi.
Bye bye. Aya.
Yule mnyama mwekundu aketie juu ya maji mengi na mwanamke ameketi juu yake mwenye jina la mama wa makahaba, mnyama mwekundu mwenye vichwa saba na pembe 10 atazikwa rasmi.
Ndio. Yes. Bye bye. Ndio. Ndio. Bye bye.
Hata yule mpinga Kristo mwenye vichwa saba na pembe 10 naye atazikwa rasmi.
Sawa. Ndio. Tangazo.
Na nabii wa uongo aliyetabiri mambo ya uongo juu ya hatima yako, miungu ya uongo, makristo wa uongo, wote watazikwa rasmi.
Aya. Ndio. Yes. Wewe. Ndio. Aya, aya, aya.
Tutakuwa tunaingia mwezi wa 8 kwa kishindo kikuu.
Ndio. Wewe.
Na nataka nikwambie, chuma unoa chuma.
Kibabe. Sawa. Chuma kitanolewa.
Inawezekana kuna vyuma vingi, lakini siku hiyo chuma chako kinabadilika thamani, kitakuwa chuma cha dhahabu.
Ndio. Wewe. Tena. Kitanolewa.
Mwanangomeni yoyote hatakuwa chuma cha shaba, hatakuwa chuma kibovu, hatakuwa chuma kinachochakaa, chuma kinachopiga kutu, bali ni chuma cha dhahabu.
Yoyote. Aya, aya, aya. Wewe. Ndio. Ya. Vipo hapa, vipo hapa.
Nisikie vyuma vya dhahabu kelele zao,
Shangwe, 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 shangwe.
nisikie kelele cha chuma cha dhahabu,
Amen.
kelele za vyuma vya dhahabu.
Shangwe. Yes.
Geukia jirani, mwambie mimi sio chuma tu, mwambie ni chuma cha dhahabu.
Mimi sio chuma tu, ni chuma cha dhahabu.
Nisikie kelele zake,
Amen.
nisikie shangwe zake.
Yes.